Mataifa mengine yamekuwa yakithamini sana hilo, na kwa kujali hilo wameona ni vizuri basi mkutano huu ukafanyika Zanzibar, kwa sababu wana mengi ya kujifunza hapa Zanzibar kutokana na dhamira yako hiyo na uchumi wa buluu. Kwa hilo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara tu baada ya kumaliza utaratibu wa maelezo ya ratiba yetu, tutamkaribisha Sheikh kutoka ofisi ya Mufti kwa ajili ya kutusomea dua, na baadaye, ingawaje katika ratiba haionekani, lakini kwa vile tunaye mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Mjini na Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana, kwa dakika mbili tatu atatoa salamu za mkoa wa Mjini, na baada ya hapo utafuatia mtiririko wa maelezo kutokana na mnasaba wa shughuli yenyewe, ambapo mkurugenzi mtendaji wa Global Water Partnership Tanzania Dr. Victor Kongo atatoa maelezo kuhusiana na masuala, na pia atafuata mkuu wa mamlaka ya maji ambaye ataeleza hali halisi ya ilivyo ya maji kwa hapa kwetu Zanzibar, na baadaye Dr. Valentine Ochanda, Program Manager Western Indian Ocean Marine Science Association, atatoa maelezo kuhusiana na dhana ya uchumi wa buluu katika suala zima hilo la maji. Baada ya hapo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Ndugu Joseph Kilangi atatoa maelezo machache na baadaye kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Maji ili naye aweze kusema chochote, ili hatimaye akukaribishe wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kuzungumza na hadhira hii iliyopo hapa. Lakini ukijua tu kwamba wakati unazungumza na hadhira hii kuna wengi wanaofuatilia kwa kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari na hasa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ambao muda huu wako nasi moja kwa moja pamoja na zile social media mbalimbali. Kwa hiyo haya yatakuwa yanaonekana ulimwenguni kote. Na saa zako Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kufungua rasmi kongamano hili, litafuatiwa na upigaji wa picha ambazo baadaye tutaziainisha ni picha gani na gani, na tutakamilisha shughuli yetu hii kwa ajili ya kutoa hati ya shukrani kwa yale mashirika, taasisi na makampuni ambayo yametoa mchango wao katika kufanikisha mkutano huu. Sasa kwa heshima yako Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Sheikh Abdurrahman Said Abdallah kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar kwa ajili ya kutusomea dua. Sheikh Abdallah, karibu sana.
Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mola wetu mtukufu, muumba mbingu na ardhi, Mola wa ulimwengu wote, tunakuomba kwa majina yako yaliyokuwa mazuri na kwa sifa zako zilizotimia. Rabbi, sisi waja wako kwako tunanyenyekea, twaomba rehema zako za bara na za visiwa. Tubariki waja wako, neema tuzidishia. Ilahi Mola Kudusi, waja wako watujua, wewe ni Mola mkwasi, huna cha kuhitajia. Tunakuomba wepesi, miradi iende sawia. Rabba, kwa baraka zako tubariki visiwani, kheri na neema zako zimiminike nchini. Tubariki waja wako, umee wetu uchumi.
Ya Allahu ya matini, dua tunamwombea Rais Dr. Mwinyi, umkinge na udhia. Ya Rabbi umuauni na kula la manufaa. Rabbi, na walio chini wasaidize pamoja, wazidishie imani umma kuutumikia. Iwe kun fayakuni, Rabbi taqabali dua. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Sheikh Abdul Karim Said Abdullah kwa dua. Na tukiendelea sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako naomba na kwa heshima na taadhima nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana kwa ajili ya kutoa salamu za mkoa wa Mjini katika shughuli hii adhimu.
Maji oye! Maji oye! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Hassan Kaduara, Mwenyekiti wa Bodi ya Wizara hii Maji, Nishati na Madini Major General, Naibu Katibu Mkuu wa Zazi Taifa unaifanyia kazi zako Zanzibar ukiwa unakiwakilisha Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu Wizara hii ya Maji, Nishati na Madini, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi, kamati za ulinzi na usalama zilizopo, viongozi nyote wa serikali, makatibu wakuu wengine mliopo, wakurugenzi na watendaji wote, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya ofisi kuu pamoja na mikoa yetu hii miwili ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, wageni wetu mbalimbali waalikwa, waandishi wetu wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kutoa tu salamu ndogo sana za mkoa wetu. Basi awali ya yote nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kutuamsha kuiona siku ya leo tukiwa na afya njema na afya na tukiwa na faraja kubwa ya kuwa na wewe kiongozi wetu ndani ya mkoa wetu huu. Mheshimiwa Rais, leo kwetu ni siku muhimu sana ndani ya mkoa wetu huu ya kongamano hili linalofanyika lenye mnasaba na maji ambao ndio uhai wa kila kiumbe aliyeko ndani ya ardhi duniani. Mheshimiwa, salamu zetu kwanza zitoshe kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa namna jitihada, juhudi, ari na kasi kubwa na dhamira ya dhati ulio nayo ya kuhakikisha kwamba ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla, kuhakikisha kwamba unahakikisha kwamba suala la changamoto ya maji, Mheshimiwa, hili linaondoka. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akupe kila laheri. Hiyo iwe ni salamu yetu ya kwanza. Lakini Mheshimiwa, sisi watoto wa mjini tunaamini leo kongamano hili, ikiwa wewe ndio mgeni rasmi, kongamano la kimataifa lenye suala zima la maji, sasa tunaenda ndani ya mkoa wetu kuhakikisha, nadhani kwamba sasa vile vyanzo vyetu ambavyo wataalamu wetu watatuibulia leo katika mjadala itakayokuwepo, ni dhahiri sasa Mheshimiwa Rais, tutaondokana ndani ya mkoa wetu kutafuta maji kwa njia ya ramli, kwamba lazima tuchinje mbuzi ndio tujue maji yapo au hayapo. Hilo litatusaidia sana, maana sasa Tutajua wataalamu wetu wanaenda kuhit kwenye maeneo sahihi. Basi Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema ahadi yetu ya mkoa wa Mjini Magharibi kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vitakavyoonekana kwamba maeneo haya yanakidhi na yanafaa kwa kuyatafuta maji kama vyanzo vyetu, kuhakikisha kwamba sisi pamoja na wananchi wote maeneo hayo tunayalinda kwa nguvu zetu zote, ili tuone faida kubwa na maslahi makubwa ya taifa na ile dhamira ya dhati ulio nayo Mheshimiwa Rais inafikiwa. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa, sasa nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wote ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, hususan leo mkiwa na mwenyeji wenu ZAWA pamoja na wizara nzima ya maji, nishati pamoja na madini. Baada ya kusema hayo, niseme karibuni sana ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Mkoa uko salama, mtayazungumza maji kwa salama, na tunaamini tutapata fatwa nzuri ambazo sasa sisi kama wana mkoa Mjini Magharibi kusaidiana na taasisi husika, wataalamu wetu, baada ya kusaidia ili tuone sasa vyanzo vyetu hivi tunaenda kuvilinda na kuvienzi. Baada ya kusema hayo, karibuni sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi. Tukiendelea sasa na ratiba yetu, naomba nimkaribishe Dr. Victor Kongo, mkurugenzi mtendaji wa Global Water, aweze kuzungumza machache asubuhi. Karibu sana Dokta.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini Shaib Hassan Kadaura, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mji wa Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa, Waheshimiwa mabalozi kutoka nchi washirika, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa viongozi na wa vyama vya kisiasa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya SADC Groundwater Monitoring Institute Engineers James Sauramba, Profesa Graham Jewett ambaye anatuangalia kupitia mtandao wa kutoka IHE Delft, ndugu zangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wawakilishi kutoka taasisi za kijumuiya ya kimataifa, watafiti wenzangu na wataalamu kutoka sekta ya maji na sekta zingine, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi ya kipekee ya kuweka historia katika kuanzisha kongamano la kisayansi Zanzibar. Hii imekuwa ni safari ambayo tulianzia tangu mwezi wa tatu baada ya Mheshimiwa Rais kutuzindulia ule mpango mkuu wa maji pale Melia. Baada ya kuzindua ule mpango wa maji, kulikuwa katika ule mpango wa maji kulikuwa na kipengele kimoja ambacho kinahusisha makongamano ili tuweze kushirikishana na pia tuweze kuelewa matatizo ya kwa kina zaidi matatizo ya maji Zanzibar. Basi baada ya kuzindua ule mpango mkuu, Mheshimiwa Rais, hili kongamano ni katika kutekeleza ule mpango mkuu. Tulipokaa pamoja na wenzangu pamoja ambao kuna SADC Groundwater Monitoring Institute, Wizara ya Maji pamoja na wenzangu wa IHE Delft, ndio tukaanza kuunda mfumo wa kuandaa hili kongamano la kihistoria Zanzibar. Na pia nashukuru pia katibu aliyekuwa pale mwanzo ambaye tulishirikiana kwa dhati, kwa hali na mali. Leo tunapokutana hapa kama watafiti kutoka nchi mbalimbali, tunakuja kushirikishana mambo ambayo ni ya kisayansi ambayo yatakuja kutusaidia sana katika kutekeleza ule mpango mkuu wa maji. Ule mpango mkuu wa maji Ni kwamba sekta ya maji ni sekta ya kitaalamu na chimbuko lake ama msingi wake mkuu ni utafiti. Kwa hiyo basi hili kongamano litachangia sana, ni baadhi ya kuchangia kutekeleza ule mpango mkuu wa maji. Na Mheshimiwa Rais, nikiwa hapa pia niko kwa niaba ya wenzangu taasisi ya Global Water Partnership ambayo tunaongozwa na mwenyekiti wetu wa bodi ya kanda ya Afrika Kusini ambaye ni Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Tunaahidi kwamba tutashirikiana bega na bega kwa bega na Wizara ya Maji na sekta ya maji Zanzibar ili kuweza kutatua matatizo makuu ya maji Zanzibar. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nasema ni asante sana kwa hii fursa ya kipekee, na watafiti wenzangu tuko hapa kwa siku mbili, tutakuwa na nafasi ya kushirikishana tafiti zetu kwa kina, na hapo Mungu tunaweza kumwomba Mungu atusaidie tupate ujuzi zaidi wa kuweza kushirikishana kwa ujumla. Asante sana mwenyekiti wetu wa bodi na pia rais wetu ambaye ni mpendwa na tunajua anatusimamia vizuri sana katika sekta ya maji. Tunasema Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante Dr. Victor Kongo. Tukiendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimkaribishe mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar, Mkurugenzi Mkuu Dr. Salha Mohamed Kasim. Karibu sana Dr.
Your Excellency Honorable Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, the President of Government of Zanzibar and Chairman of the Revolution Council. Your Excellency Honorable Shaibu Hassan Kaduara, Minister of Water, Energy and Minerals. Your Excellencies, Honorable Ministers of the Revolutionary Government of Zanzibar, Honorable Members of the House of Representatives Zanzibar, Honorable Members of the Parliament of Tanzania, Mr. Joseph Kilangi, Principal Secretary, Minister of Water, Energy and Minerals, Principal Secretaries of other Ministry of Zanzibar, Madam Mwajuma Majid Abdallah, Deputy Principal Secretary, Minister of Water, Energy and Minerals, Deputy Principal Secretary of other ministries, Honorable Idrisa Kitwana Mustafa, Regional Commissioner of Urban West Region, Unguja, Chairman of Board of Directors, Zanzibar Water Authority, Ambassador Major General Retired Issa Suleiman Nassor, Executive Director of SADC Groundwater Management, Engineer James Sauramba, Executive Director of Global Water Partnership Tanzania, Dr. Victor Kongo, representatives from IHE Delft, the Netherlands, Research Institute, University and Higher Learning Institution, distinguished delegates, ladies and gentlemen, the protocol is observed. Good morning, all of you. First of all, I would like to welcome you all to Zanzibar and to this very important conference held here in Zanzibar. It's a great pleasure to have this opportunity to introduce the overview and the main objective of this International Scientific Water Conference that is coordinated by Ministry of Water, Energy and Minerals in collaboration with the Global Water Partnership Tanzania, SADC Groundwater Management Institute, University of Dar es Salaam, and IHE Delft. And this is the first international water conference to be held in Zanzibar. Ladies and gentlemen, this conference is a part of aligning effort toward the implementation of the Zanzibar Water Investment Program that was launched by the President of Zanzibar, His Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, on 11th March 2022. Successful implementation of Zanzibar Water Investment Program required continued research and scientific discovery in the water sector, On identification of new ideas, concepts, and innovation to ensure sustainable management of water resources in Zanzibar. Ladies and gentlemen, the theme of this year's scientific conference is Seeing the Unseen. Sustainable Management of Groundwater Resources in Changing Climate will provide the overview of Zanzibar vision towards achieving the aspiration of the Zanzibar Development Vision 2050 for the water sector to attain the great accessibility, affordability, and sustainability, clean and safe water in Zanzibar. In order to recognize the importance of this sector for the improvement of human well-being, the government of Zanzibar has set up the priorities in the water sector. However, Zanzibar government has always given higher priority in its all development plans. Ladies and gentlemen, it is well known the importance of water in human life, industrial development, and agriculture. Would you please allow me now to give you a brief account of the general overview of the water situation in Zanzibar? The principal source of water supply in Zanzibar is in groundwater, which is found in various places under different aquifer conditions, which are found as a natural spring, caves, and boreholes. Exploitation of this groundwater has been through drilled boreholes. Water supply in Zanzibar is characterized by several individual schemes with many deficiencies, which lead to insufficient water supply to the population. The coverage is estimated to be 60% to date. In most cases, the direct pumping from the source to the community is applied, and this is not the proper way of supplying water. Poor management of water resources among the water users in climate change has been regarded as a negative impact to the water sector development. However, the sustainability of water resources in Zanzibar is under threat by human-induced activities, population growth, and also the active economical activities. Ladies and gentlemen, currently we are implementing the big development projects that aiming to make reform on water sector, especially to water production, distribution, and supply. This will improve the coverage of water supply in Zanzibar, both two islands, Unguja and Pemba. Again, we are on process to conduct the comprehensive studies and research on the areas of identifying the alternative source of water, that is, assessment of underground water, study on undersea fresh water, rainwater harvesting, and water desalination process. The reports and data of these studies will provide the directions to the government of Zanzibar for the alternative sources of water and development of the water sector in general. Ladies and gentlemen, we believe that the presentations and contribution by the participants in this important conference will focus on scientific write-ups in the context of the conference theme will be highlighted by the guest of honor, our President of Zanzibar. We welcome presentations and contribution from researchers, practitioners, findings and detailing their innovative and research works. Ladies and gentlemen, the Ministry of Water, Energy and Minerals has high expectation on the output of this important conference that will enhance the development of the water sector in Zanzibar. We commit to provide all necessary support when needed to you, all of our guests and participants of this conference. Ladies and gentlemen, let me conclude my statement now by wishing you a very successful and fruitful conferences for your time where we are in Zanzibar for this very important conference. Thank you very much for your kind attention.
Asante Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maji Dr. Salha. Tukiendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa ruhusa yako sasa naomba nimkaribishe Dr. Valentine Orchanda, Program Manager, Western Indian Ocean Marine Science Association, WIOMSA. Dr. Valentine, you are welcome, please. Yeah. Take this one. Yeah. You need presentation.
Your Excellency, Honorable Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, the President, Government of Zanzibar and Chairman of the Revolution Council, Your Excellencies, Honorable Minister of Water, Energy and Minerals, Shaib, Your Excellency, Chief Secretary, Revolutionary Council, Engineer Zena, Your Excellencies, Ministers, Deputy Ministers, Principal Secretaries from the Ministry of Water, Energy and Minerals, Commissioner Idris for Urban West Region, Unguja, representatives from the Water Global Partnerships, my fellow researchers and academics, good morning. I would like to make a presentation on the issue of blue economy and the Western Indian Ocean region. And my name's Ochanda from Western Indian Ocean Marine Science Association. Mada yangu leo ni kuzungumza kuhusu economy ya blue, kuangalia vile kama wanasayansi ambao tunafanya research katika Western Indian Ocean, ni vipi tunahusika na mambo ya economy ya blue, economy ya blue na groundwater resources, economy ya blue na partnerships na SDGs, na njia ya kuweza kuimarisha mikakati yetu ya economy ya blue. Western Indian Ocean region ama ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi, tunafanya research kwa nchi 10 na miji kadhaa kuhusu blue economy. Kwa mada hii kwa sasa hivi tumefanya research kwa countries, 60% of countries have been covered. 40% ya nchi bado tunafanya research kuweza kuelewa na kuweza kupatiana information kuhusu blue economy. Kwa ufupi nitazungumzia Tanzania sekta za blue economy ambapo tulifanya analysis, na kwa ufupi nikisema kwamba sekta moja important ya blue economy ni sekta ya port and maritime transport, ambapo Port of Dar es Salaam handles almost 97% and that brings in almost $15 billion kwa mwaka kwa ajili ya mapato kwa hiyo sekta moja kuu ya economy ya blue. Kwa Zanzibar nitazungumza nikiendelea kwenye slides zangu hapa mbele. Ni sekta zipi ambazo ni important tukizungumza kuhusu blue economy? Ukiangalia kwenye picha hiyo utaona kwamba kuna sekta ya fisheries and aquaculture, kuna sekta ya maritime transport and maritime security, kuna sekta za mining, offshore mining, kuna sekta ya tourism ambayo ni important, na kuna cities na sekta ya infrastructure development. Hizi sekta zote zina vile zina consume maji. Tukizungumza kuhusu blue economy, kitu cha kwanza tunazungumza kuhusu enabling environment, kuweza kuwekeza katika environment ambayo ina facilitate hizi key sectors za blue economy. Na ukiangalia one of the supporting systems za blue economy ni water and sanitation. Na tourism kama sector important inachukua almost 65% consumption of water resources. Ukiona agriculture, whether you're talking about maritime agriculture, marine agriculture and land-based agriculture, consumes 80% ya water resources. Na tukiangalia industry inachukua almost 55% in terms of consumption ya resources in the sector of blue economy. Katika numbers, just giving you numbers when we are talking about ocean economy and blue economy, Your Excellency, blue economy is a $24 trillion industry globally. It's an economy that is seventh in terms of wideness within the global region. Na tukikuja upande wa kwetu, the Western Indian Ocean region, blue economy is valued, Your Excellency, at $334 billion annually. That is the money that is able to be achieved or be able to be sourced from the sectors of blue economy. Nikiteremka chini Zanzibar, blue economy sectors zina contribute 40%, zina contribute mgao wa 40% kwa GDP ya Zanzibar. Na hizo sectors especially ni tourism ambayo inaingiza bilioni 10, .4, carbon sequestration ambayo inaingiza bilioni 2, halafu fisheries na aquaculture ambayo inaingiza bilioni 1.9. Iwapo tutaweza kuimarisha hizi sekta zetu za blue economy kutoka na research tumefanya kwa nchi 10, kitu cha kwanza ni kwamba city administration inasaidia sana a critical role kuweza kuprovide regulatory and policy guidance, kusaidia blue economy na kuweza pia kumanage operations ya various infrastructure systems. Na national government ama the central government ina key role ya kuweza kuwekeza policies, ku give policy direction ili hizi sekta za blue economy ziweze kubenefit wananchi wote ambao wanaishi katika area zetu ambazo zinalinganishwa na bahari. Kwa analysis ambayo tulifanya ndogo kwa hizi country zetu 10 kuhusu sekta za blue economy na governance na vile governance inasaidia kuimarisha hizi sectors, ukiangalia kitu kama ports na infrastructure mostly inakuwa governed from the national asset. Nitaenda chini tu nizungumze water and sanitation na ni compare hizi country ambazo tumeziangalia. Ukiona South Africa, Kenya, Mauritius na Tanzania ni sekta ambayo inashughulishwa from the national government. Mozambique ina share between national government na local governments. Na ukiangalia map yangu kwa mkono wa kulia utaona kwamba devolution na physical authority or physical power ya municipality inasaidia sana kuweza kuenhance blue economy. Ukiona South Africa ikiongoza, ikifuatiliwa Kenya, Tanzania, halafu Mozambique. Zanzibar ina deal na a single management system ambapo assembly ina give guidance on some of this management, na hizo guidance zinasaidia kuweza ku enhance governance ya hii system. Mheshimiwa Rais, iwapo tutaweza kupata manufaa kamili, iwapo tutaweza ku harvest best products from the blue economy sectors, partnerships ni kitu cha maana sana, kwa sababu tunasema hizi resources ziwe ni maji, ziwe ni minerals, ni resources ambazo ziko finite, zinaisha. So lazima tuwe na mipangilio ya kwamba tunazitumia vema ili tuweze kuachieve goals za kuenhance livelihoods za watu wetu katika nchi zetu. Tukiangalia SDG namba 17 on partnerships, ina encourage kwamba tuweze kushirikiana kwa ajili ya kuweza kumanage resources, kumanage sectors kadhaa kadhaa, especially sisi ambao tunaishi karibu na bahari, ambao tunapata manufaa kutumia blue economy sectors. Kitu cha kwanza ni kuweka ku develop guidelines ambazo ziko social, environmental na economically viable kwa ajili ya manufaa ya hizi sectors, na maji ni critical at the center of this thinking. Na kitu cha pili ni kwamba tunapoangalia sekta zetu, tunapoangalia resources zetu, maji ikiwa mmoja wao, lazima tuone vile ambavyo tunaweza maintain original features ili tutumie leo na baadaye kwa vizazi vyetu. Na la mwisho ningependa kuzungumza kuhusu issue ya circular economy kwa ajili in terms of blue economy sustainability. Economy ya kitambo ilikuwa tunachukua, we take, we make and we waste. Lakini economy ya circular tuna encourage ya kwamba serikali na municipalities ziangalie njia ya kurecycle circular economy, ndio resources ziweze kutumiwa vizuri na ziweze kupata manufaa na tuweze kuacha environment ambayo watoto wetu na wajukuu wetu wataipata bora tulivyoiacha. What is the way forward, Your Excellency? To encourage an operation environment ambapo ministries zinakuja pamoja na ku encourage economic opportunities through the blue economy sectors. Governance, nimezungumzia hilo jambo, alafu kuweza ku enhance our plans through ports, maritime trade and cities, and public private partnership. Tukiwa hapa tukishirikiana, viongozi, wanasayansi na kila mmoja wetu wanabiashara, tunaweza kuweka hizi partnerships kwa sekta za blue economy ndio tupate manufaa kwa ajili ya nchi zetu. Mwisho ninawa encourage kwa sababu mwakani huu tuna partnerships meeting, tuna meeting kule South Africa.
Tukidiscuss more details and more science on blue economy sectors and how the sectors can benefit each other. So let's meet those who can at the boardwalk in Nelson Mandela Bay, and we can be able to discuss our future of blue economy and how to enhance blue economy in the region. Thank you so much, Your Excellency.
Asante, asante Dr. Valentine Ochanda kwa wasilisho huo wa dhana ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Ndugu Joseph Kilangi, ili naye aseme machache na baadaye kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili naye aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Ndugu Katibu Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Mustafa, Waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali ambao wamefika, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa ambao wameungana na sisi leo, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa dini, mwenyekiti wa bodi yetu ya ZAWA Balozi Meja Jenerali mstaafu Issa Nasoro, mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, ndugu zangu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakilishi kutoka taasisi ya Global Water Partnership Tanzania, waalikwa wote washiriki wa kongamano hili. Nimalizie tu kwa kusema itifaki imezingatiwa ili kuweza kulinda muda. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kabisa naomba nichukue nafasi hii adhimu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku hai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo mahali hapa sote tukiwa wazima na sura za tabasamu. Nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kumaliza salama kongamano letu hili na ilete tija kwa taifa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kwa namna ya pekee kabisa, Mheshimiwa Rais, kukushukuru kwa dhati kabisa wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa mgeni rasmi wa kongamano hili maalum la kitaalamu katika sekta ya maji. Pia shukrani za pekee nazipeleka kwa watendaji wenzangu wote kwa kazi kubwa ya uandaaji wa kongamano hili sambamba na miongozo mbalimbali ya Mheshimiwa Waziri, ambapo sisi Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kushirikiana na taasisi ya Global Water Partnership Tanzania, taasisi ya SADC Ground Water Monitoring Institution, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na chuo cha IHE Delft cha Netherlands tumeweza kukamilisha uwepo wa kongamano hili. Ni wazi kuwa tutakuwa na mapungufu kadhaa yatakaonekana na yeyote anaweza kutuambia, na sisi tutapokea na kuyafanyia kazi. Wenzetu wazungu wanasema criticism is a free consultation. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakaona kuna mapungufu basi tutachukua ushauri wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mwingi wa fadhila kama sitawashukuru wafadhili wa kongamano hili wa ndani na nje ya nchi ambao wametuwezesha kufanikisha maandalizi yote kutokana na michango yao ya kifedha na mali. Naomba niwatambue kwa kuwataja, nikianzia na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, Shirika la Umeme Zanzibar, Vigo, Mega Engineering, Afcon Engineering, Chuo cha Maji Dar es Salaam, Western Indian Ocean Marine Science Association pamoja na L&T Construction. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyojua kuwa Zanzibar ni nchi ya kisiwa ambayo mara nyingi hukabiliwa na changamoto za kupungua kwa upatikanaji wa rasilimali maji ambao unazorotesha kufanyika kwa shughuli za kijamii na kiuchumi. Kutokana na changamoto hiyo, Wizara yetu ya Maji, Nishati na Madini kwa kushirikiana na Global Water Partnership Tanzania iliandaa mpango wa uwekezaji katika sekta ya maji Zanzibar, ambapo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Rais ulizindua pale ilikuwa mwezi wa 3 pale. Lengo la mpango huu ni kutatua changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta ya maji ili kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama hapa Zanzibar. Vile vile mpango huu utasaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza hasa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji hapa Zanzibar. Kwa mfano, tumekuwa na mradi wa maji hapa Zanzibar, Zanzibar Drill and Water Supply Project, ambao huu ulikuwa ni wa mwaka 2013 mpaka 18 uliofadhiliwa na China. Tumekuwa na mradi wa Zanzibar Urban and Rural Water Supply and Sanitation. Mradi huu ulikuwa mwaka 2009 mpaka 2013 uliofadhiliwa na AFDB. Lakini pia tumekuwa na mradi wa Water Supply System in Urban and Rural Area ambao huu ulikuwa mwaka 2019 hadi 2020 uliofadhiliwa na Ras Rehema. Mheshimiwa Rais, pamoja na kukamilika kwa miradi mikubwa kama hii, lakini bado tatizo la maji Zanzibar hatujaweza kulitatua kikamilifu kutokana na changamoto mbalimbali kama ambavyo nitaweza kuzitaja hapa chini. Kwanza ni kukosekana kwa mfumo kwa mwongozo mkuu wa utekelezaji wa mpango na mikakati katika sekta ya maji. Lakini pili, kukosekana kwa tafiti mbalimbali katika sekta ya maji. Hali kadhalika kukosekana kwa maeneo ya kipaumbele katika sekta ya maji, lakini zaidi kukosekana kwa mwongozo wa kutafutia fedha za uwekezaji na utekelezaji wa miradi mikubwa katika sekta ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzinduliwa kwa mpango huo ambao uliufanya wewe na ambao utaonyesha njia ya suluhu ya kuondokana na tatizo la maji Zanzibar, ambapo pia mpango huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama utafungua ukurasa wa 243 mpaka 244 katika kifungu kikubwa cha 186 ambacho kina vifungu vidogo vidogo A mpaka I, na kwa madhumuni ya kongamano hili niruhusu basi ninukuu kifungu cha 186 E. Naomba ninukuu: kufanya utafiti juu ya hali halisi ya rasilimali maji iliyopo nchini, matumizi ya sasa na ya baadaye. Mwisho wa kunukuu. Kwa kuzingatia hayo, serikali kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini imechukua jitihada za kutekeleza mpango huu na kupata mafanikio makubwa yafuatayo. Kwanza, kuanza mashirikiano ya moja kwa moja na taasisi ya kimataifa zinahusiana na utafiti ambazo zinasaidia katika kuandaa baadhi ya tafiti zilizoainishwa katika mpango huu. Taasisi hiyo ni pamoja na taasisi ya Rudin Institute ya nchini Norway na taasisi ya KfW ya nchini Ujerumani. Mheshimiwa, nitalizungumza kidogo hii. Taasisi ya Rudin Institute imefanya tafiti nzuri sana pale Dar es Salaam Kimbiji, na pale wamechimba visima karibu 7 vyenye urefu wa mita 500. Lakini utafiti ule umeonyesha pia kuna stream ambayo inakuja moja kwa moja mpaka Zanzibar. Sasa tulichokifanya sasa hivi Mheshimiwa Rais ni kuunganisha nguvu ya taasisi yetu ya Rudin Institute pamoja na ndugu zetu Ujerumani kupitia KfW ili kuweza kuchimba visima vingine virefu viwili ili waweze kuunganisha data kati ya Kimbiji Dar es Salaam na Zanzibar ili kuona stream ile kama imefika Zanzibar na hivyo kuweza kuwa na uhakika wa maji. Hii itatusaidia sana kupunguza utitiri wa visima kama ilivyo hivi sasa hivi, ambayo hali imekuwa sasa tuna zaidi ya visima 400, kiasi kwamba imeongezea gharama kubwa taasisi yetu ya ZAWA hasa katika masuala mazima ya umeme, lakini pia na ununuzi wa pampu wa mara kwa mara. Mafanikio mengine Mheshimiwa ni ufadhili kutoka shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia watoto, yani UNICEF, kwa ajili ya kufanya mapitio ya sera ya taifa ya maji ya mwaka 2004 ili iendane na hali halisi ya sasa na ya baadaye.
Hali kadhalika, kupitia mpango huu tunaweza kuandaa na kutayarisha maandiko ya miradi ya kuwasilishwa kwa baadhi ya washirika wa maendeleo kwa ajili ya kupatiwa ufadhili. Miradi hii, Mheshimiwa Rais, ni miradi ambayo tunaita ni flagship project, ni miradi ya kimkakati ambayo multiplier effect yake inakuja haraka sana na ni yenye tija katika kuimarisha na kustawisha huduma za upatikanaji wa maji Unguja na Pemba. Pia Mheshimiwa Rais, mpango huu utasaidia kupata mshauri elekezi ambaye atakuwa na jukumu la kutoa ushauri juu ya utekelezaji wa mpango huu. Wizara tayari ishapata mshauri elekezi na tushatia makubaliano, hati ya makubaliano kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa Rais, katika kuendeleza utekelezaji wa mpango huu, Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kushirikiana na taasisi ya Global Water Partnership Tanzania, taasisi ya SADC Ground Water Monitoring Institute, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na chuo cha IHE Det Netherlands, tukaamua kuandaa kongamano hili la kisayansi la siku mbili ambalo kauli mbiu yake ni usimamizi endelevu wa rasilimali maji chini ya ardhi katika mabadiliko ya tabia nchi. Kongamano hili litatoa fursa na wito maalum kwa wataalamu na watafiti wa sekta ya maji kufanya mawasiliano ya tafiti zao, yani abstracts, ambazo Mheshimiwa Rais, jumla ya abstract 57 za tafiti mbalimbali zimepangwa kuwasilishwa katika kongamano hili. Kupitia mapendekezo ya mawasilisho hayo yatasaidia kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya maji hapa Zanzibar. Miongoni mwa abstract hizo ni pamoja na groundwater characteristic in Zanzibar, lakini pia tuna tafiti au abstract moja ya water demand assessment in Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Rais, kongamano hili ni jukwaa la kipekee ambalo litatoa fursa nzuri kwa washiriki wa ndani na nje ya nchi kwa kuwa na mtandao wa pamoja, kuwa na lengo la kubadilishana mawazo na uzoefu, kwani ni jumla washiriki karibu 200 kutoka vyuo vikuu na taasisi zinazohusiana na sekta ya maji kutoka nchi za Mozambiki, Tanzania, Kenya, South Africa, Ghana, Israel na Nigeria wapo hapa. Lakini pili, kutakuwa na wengine ambao watashirikiana sisi mbashara kwa njia ya mtandao, na hivi sasa wanatuona na wanaungana na sisi ambao wako nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kongamano hili tumetambua mchango mkubwa wa vijana katika sekta ya maji na ambao pia tumeandalia zawadi kwa vijana mahiri watakaofanya vizuri katika mawasilisho yao kwa lengo la kuwatia moyo na kuwajengea uwezo ili waendelee kufanya tafiti mbalimbali za kimkakati. Ni matumaini yetu kuwa kongamano hili litasaidia kupata na kuandaa mikakati imara ya kutatua changamoto zinazotukabili katika sekta ya maji hapa Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Rais, tunaahidi mbele yako kuwa tutaendelea kufanya makongamano kila baada ya mwaka kwa ajili ya kuimarisha na kufanya mageuzi yenye tija katika sekta ya maji na kufikia dhamira ya nchi kuelekea uchumi wa bluu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kwangu binafsi na kwa niaba ya watendaji wote, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri pamoja na Global Water Partnership Tanzania, kamati ya maandalizi ya kongamano hili, naomba nirudie kwa kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa uliotupatia ukakubali kuwa nasi hii leo asubuhi ya leo kwa ajili ya kutufungulia kongamano letu hili. Tunakushukuru sana. Kwa muhimu, naomba niwashukuru washiriki wote kwa ujumla na wageni waalikwa kwa kufika kwenu na kwa utulivu mkubwa ambao umeonyesha. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo machache, nikushukuru sana kwa kunisikiliza na washukuru wote kwa kuwazima masikio yenu kwa kunisikiliza kikamilifu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana na muwe na siku njema na yenye baraka. Nakushukuru sana na asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo yangu machache hayo, basi naomba uniruhusu nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Kaduara aje atuseme machache na baadaye akukaribishe wewe uweze kutuhutubia. Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mliopo hapa, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano ardhi Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, Mheshimiwa mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar, makatibu na manaibu makatibu wakuu mliopo hapa, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali mliohudhuria katika kongamano letu hili, wawakilishi kutoka taasisi ya SADC Groundwater Monitoring Institute, mwakilishi kutoka taasisi ya IHE Delft Netherlands, mwenyekiti wa bodi ya maji Zanzibar Meja General mstaafu Isa Suleiman Nassor, mwakilishi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wawakilishi kutoka taasisi na jumuiya za kimataifa, watafiti, wataalamu kutoka sekta ya maji na sekta nyinginezo, ndugu